Okay, wakati umefika wa kujibu test yetu na kupitia test ambazo zimetekelezwa. Kama tulivyosema kuwa sasa hivi testi zetu zikijibiwa tutaziwekea kumbukumbu YouTube ili na watu wengine wajifunze. Somo hili linazungumzia nini? Linazungumzia namna gani unaweza kuhesabu herufi yoyote ndani ya string, na lengo likiwa ni kupitia tu string ili baadaye tuanze kutengeneza mifumo ya searching. Simple, njoo tuanze, kwa sababu huko mbele masomo yanayokuja ni searching. Kwa kucheza na data, maana tumeanza kucheza na data. Kwa tukianza kucheza na data lazima tufanye mazoezi ya kuingia katika string na kutoka, yani tuwe na uwezo wa kufanya hivyo. Test yetu ya mwanzo ilikuwa ni kutafuta herufi A ndani ya maneno fulani ambayo yameandikwa. Baadaye mtu ataweka anavyotaka mwenyewe herufi yote ambayo unahitaji. Njoo tuangalie kwa kwanza tutaanza kuangalia testi majibu yake, alafu mwisho na sisi tutatoa majibu ya mwisho. Naanza na 4G plans. Nikifungua hii, nitaifungua kazi yake, nitamwambia niruhusu kuedit, nitaikuza ili tuone vizuri. Okay. Acha niweke rangi moja. Nitachagua rangi hii ili patikane mtu aone sehemu maneno yameanza, na hii rangi pia haimizi macho. Ni test ya Mr. Maulid na anaitwa jina la mwisho inaonekana sio letu. Jina la kizungu, jina nchi gani? Mimi nitaishia hapo hapo. Anasema jinsi ya kutafuta herufi A kubwa na A ndogo katika string, yani maneno, kwa kupitia program ambayo imetengenezwa na lugha nini? Na lugha C. Anasema nimeacha cs50.h ili mtu awe na option za kufanyaje, za kuirani program kwa kupitia CC make au kwa kupitia command ya make, ili aweze kuirani program kupitia command ya nini? Ya make. Njoo tuangalie ili kwa watu wengine pia ambao wasomi CS50 wanapata tabu. Kwa fikra mzuri, no problem. Okay, tuanze kuiangalia program yetu. Kaika library ya kwanza ya CS50 na kaika pia kuna string.h. Ila of course hapa hajaitumia, ndio maana kaiwekea kwenye nini? Kwenye comment. Twende kwenye mfumo sasa, muundo. Muundo anasema mimi nimefungua array ambayo itakuwa na maneno, itakuwa na uwezo wa kubeba variable ngapi? 100, yani herufi 100. Na pia akafungua nyingine ambayo itakuwa ina uwezo wa kusave h, na hii pia ina save a, ina save a ndogo na ina save a kubwa. Kwa na karakta mbili ili aweze kutofautisha kati ya herufi na nini? Kati ya a kubwa na a ndogo. Kisha akaweka idadi ya kwanza kaipa 0 na idadi ya pili kaipa nini? Kaipa 0. Kisha akaanza kufanyaje? Kuchukua data kutoka kwa user, anamwambia andika herufi au neno ambalo unahitaji. Kisha akasema get s, katumia kitu kinaitwa get s. Kwa nini katumia get s? Tutaona huko wakati tunakuja kuipitia hii program, kwa sababu kuna kitu kinaitwa scanf. Kwa nini hajatumia scanf? Kwa maelezo ya mtengenezaji, scanf ilimpa tabu kidogo. Tutajua kwa nini ilimpa tabu. Okay. Nakuja hapo kwenye for program imeanza. Anasema for int. Okay, imeanzia 0 na neno sio backslash 0. Yani sio mwisho wa string. Fikra mzuri mpaka hapa nikupe hongera, kwa sababu lengo langu mimi ilikuwa kutumia kuandika manually mkono kwa mkono pasina haja ya kutumia function za watu, kwa sababu tumesoma kuna strlen inafanya kazi ya kupitia maneno, lakini ukitumia function za watu hujui zinafanya kazi vipi. Kuna kipindi utakwama, unataka jambo lako litimie, unakosa kwa sababu yule kwenye function yake hajaweka kitu ambacho anakihitaji. Kwa muhimu kupitia wewe mwenyewe string yote kama ulivyofanya hapo, kama hivi. Yani maana yake hapa wewe umeipitia string mkono kwa mkono. Bwana, string yangu ni hapa. Madamu hiyo string sio backslash 0, yani maana yake haijafika mwisho, sheria yangu itekeleze. Sheria yangu ipoje? Sheria yangu ni kwamba kama hiyo string sawa sawa herufi, tunarudi juu sasa. Herufi maana yake anakusudia herufi ndogo, yani a ndogo, sawa sawa a ndogo, aongeze kitu kwenye idadi. Kwa maana yake hapa itasoma idadi kuna kitu. Maana yake mpaka hapa programu hii kuishia hapa inasoma a ndogo. Okay. Kisha akaja akaingiza tena. Kisha akaja akafanyaje? Akaingiza tena. Akasema for int, kwa maana nyingine kama array yangu ifanye kazi, array yangu kama kawaida ifanye kazi madamu hakuna nini backslash 0, maana yake ipatikana backslash 0 izimike. Kisha akasema kama herufi sawa herufi 2, ambapo herufi 2 hapa nini ni a kubwa.
Program izidishe kitu kwenye idadi namba 2. Okay, njoo tuiangalie. Kwa maana yake hapa program mpaka hapa ina uwezo wa kuhesabu a ndogo na kubwa. Okay, kisha akatengeneza variable ya mwisho ambayo ni integer ambayo imekusanya matokeo yote. Kwa nini? Ili aweze kuprint mahesabu ya mwisho. Kisha akasema if idadi jum. Kwa hiyo variable inaitwa idadi jum. Okay, idadi jumla ikusudia. Kama idadi jumla iko 0, print ujumbe huu. Hakuna a katika maneno au neno hilo. Ungeweka a kubwa ni bora zaidi kwa sababu inawakilisha a zote kubwa na ndogo. Okay, kwa sababu si mama, kwa maana atakuja mdogo wake pia ndani ya mama. Njoo kwenye else, kisha akasema kama sheria hizo zote za juu hazikutimia, fanya nini? PrintF hakuna herufi, hii ni integer katika maneno au neno hilo. Kisha hapa ka print idadi jumla. Sijajua kwa nini amesema hakuna herufi, aseme hakuna idadi, labda hakuna, kwa sababu hii ni integer, maana yake ina print idadi. Na hata idadi yetu hapa ni integer. Njoo tu run afu tuione ina print nini. Nitaicopy hii, nitaipaste hapa program yetu. Program imetimia. Okay, vizuri. Kwa hii kwa mujibu wa maelezo yake, maana yake ametaka nini? Mimi nitumie make, kwa nitaambia make do. Imeenda, nitaambia kutokea hapa ni iplay program hii inaitwa irani program inaitwa do.exe. Taandika labda mama mkubwa. Anaambia kuna herufi tatu katika maneno yajayo, katika maneno au neno hilo. Maana yake hapa nakusudia kuna a. Hapa ilikuwa kuna herufi kuna herufi, oh, ukasema kuna herufi, ndio maana hii ndio ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa maana yake sheria hii, okay, nimeipata. Kwa maana yake sheria hii inahusu idadi yenyewe. Kwa maana kuna herufi, okay, tubidi tuwekee kuna herufi a tatu, tutawekea a hapa kwa maana ili maelezo yajieleze. Kwa maana kumbe hivi sheria hii imeunganishwa na hii. Kama jumla 0 maana yake atasema kuna a, na kama jumla sio 0 atasema nini? Kuna herufi hizo. Njoo tuangalie. Nikitoa tena hapa nikamwambia do, nikaandika tena mama mkubwa, fanya mama mdogo, mama mdogo. Imeandikwa kuna herufi mbili, kuna herufi a mbili katika neno hilo. Vizuri? Oh, vizuri sana. Program impendeza. Acha niandike a kubwa, taandika mama huyo anakuja. Imeandika nini hapa? Taitoa hii. Anaambia kuna a tano. Kwa hiyo ukihesabu hapo utakuta kuna 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vizuri sana. Program imetulia kwa kazi yetu ambayo sisi tulikuwa tumeitoa. Tunakupa hongera. Njoo sasa tupitie kitu kimoja kimoja kwenye utendaji kazi. Program imetimia. Njoo sasa kwenye kutoa labda kama kuna kasoro yote au kuna nini. Okay, twende. Katika upande wa CS50, katika upande wa hapo alivyosema mimi sitaki kutumia CS50. Hukulazimika kusema hivi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mtengenezaji program, yaani wewe ndio unatengeneza. Kwa kama wewe ndio unatengeneza, mtu atafuata sheria zako wewe, kwa sababu wewe mwisho wa siku utampa program, hautampa nini? Hutampa faili. Ila kwa vile ulikuwa unanitumia mimi, tufanyie imepita. Kwa sababu siku zote utaangalia njia ambayo unahisi nyepesi kutekeleza program yako. Kwa kama umeiona njia hiyo utumia nyepesi bora zaidi, lakini kama utahisi CS50 nyepesi, tumia CS50. Hakuna haja ya kumuogopa user, kwa sababu user utampa program ya mwisho ambayo yeye hataona kodi zilikuwaje. Yeye hataona kodi zilikuwaje. Okay. Hiyo sehemu ya mwanzo tumemaliza. Mwisho program imetulia. Comment ndogo tu ni tulisoma kuwa ukiona kodi umezirudia rudia sana inamaanisha kuna, yani ukiona kodi moja umeirudia zaidi ya mara moja inamaanisha kuna kitu hakijakaa sawa. Kivipi? Angalia hii umerudia 4 int na hapa chini ukarudia tena 4 int. Yaani umerudia 4 int mara mbili, maana yake ilitosha mara moja. Kivipi? Kwa hapa tusimwambia if neno sawa sawa herufi. Kwa nini usimwambia hapa? Kwa sababu tunachotaka sisi ni kuhesabu a. Kwa maana yake ungeweza kumwambia hivi if neno sawa sawa herufi, kisha ukamwambia au, tumesoma hizi, au neno sawa sawa nini? Chukua tena neno Au neno sawasawa herufi 2. Hii ni herufi namba 2. Aongeze kitu kwenye idadi, kwa sababu zote sana hesabu a. Hakuna kesi. Kwa njoo hapa, maana yake hii ilikuwa ina kazi. Kwa hiyo kama umeongeza kitu kwenye idadi, maana yake hata hii int idadi pia haina kazi. Umeona? Kwa sababu umeweka hii kutokana umeweka sheria mbili tofauti. Njoo itoe hii. Mimi nimeitoa hii idadi 1, idadi 2 sihitaji. Nitaambia tu hapa if idadi, ambapo hii ni idadi 1 hii. If idadi 1 sawa sawa nini? Sawa sawa 0. Print a, print hakuna a katika hiyo. Else print kuna a katika hiyo. Kwa hapo utakuja uta print nini? Uta print idadi 1, idadi 1. Return, program imeisha. Njoo tuangalie. Njoo tuangalie kabla tujaongelea hiyo nini wanaita get s. Taandika mama mdogo. Anaambia kuna a ngapi? Kuna a mbili katika neno hilo. Kwa nitaandika labda ile neno letu refu refu. Ah, sio. Mama kaja jana. Anasema kuna herufi, kuna a sita katika nini? Maneno hayo. Kwa maana yake kuna 1 2 3 4 5 6. Program imetimia na kodi zimefanyaje? Zimepunguzwa. Na hii ndio inafanyaje? Hii ndio tunahitaji, ni program yako iwe ndogo simple. Kwa kama nitaandika maneno ambayo hayana a, itaniambia nini? Hakuna a. Anaambia hakuna a katika maneno hayo. Vizuri sana. Njoo sasa kitu kingine. Kwa nini tumetumia get s? Kwa nini hakutumia scan? Hata mimi niandike scan, uone kinachotokea. Nitamwambia hapa scan f. Scan f, nasema hakuna haja kuandikia nini? Mata wakati huu upo. Scan f kitu gani? Hii ni string of course kwa sababu nimechukua zaidi ya herufi. Nitakuja hapa nitamwambia nitampa anwani. Anwani ndo nini? Unapotumia scanf, scanf ina uandishi wake ni sawa na printf, ila tofauti ni kwamba unapoandika scanf kabla ya variable yako lazima uiambie kuwa hii variable unaokupa hapa ni anwani yake, yaani anwani yake katika memory, katika RAM ni nini. Kwa ili kumwambia anwani yake ni kitu fulani, unabidi uanze na hii alama kisha ndo unaandika jina lake. Kwa hiyo utaandika hapa neno, kwa maana anwani yake kwenye variable kwenye kule inaitwa neno. Okay, nitaifunga. Njoo hapa tuitoe tuone kwa tofauti gani. Nitaandika kaka kaja leo. Anaambia kuna herufi a mbili tu katika neno. Kwa nini? Kwa nini? Mbona sielewi? Kuna herufi mbili kwa sababu gani? Kwa sababu ili uelewe, njoo mwambie printf, mwambie tuprintie ile neno, tuprintie. Nitaambia bwana ni printf, tuprintie ile neno tuione nini kinatokea. Okay, njoo hapa taandika make to kaka kaja leo. Ho? Kaprinti nini naangalia? Kaprinti kaka tu. Maneno mengine kayaacha. Kwa nini? Kwa sababu hii function ya scanf au hii code ya scanf haiwezi kuchukua space. Yaani mwisho wa space haichukui, inaacha. Kwa hiyo ili maneno yako yote yahesabiwe, anatakiwa sentence iwe moja pasina space. Ima uweke underscore au vitu vyovyote, lakini usiweke space. Yaani hapa kama nitakuja nitaandika tena neno lile lile, nikaandika kaka kaja leo, utakuta mahesabu yametofautiana. Umeona kuna a 4. Kwa nini? Kwa sababu ni neno moja. Ama nikipiga space haiwezi kuchukua. Ndio watu wakakaa wakatengeneza function mpya inaitwa get s. S maana yake nini? Yaani get space. Yaani hapa kuna neno space mbele hapo umelitoa. Get space. Kwa hiyo utakuja tu utaweka nini? Utaweka space yako unaitaka. Inaitwa get s. Ndio maana mwenzetu tukatumia nini? Katumia get s badala ya scanf kutokana na haiwezi kuchukua zaidi ya neno moja au haiwezi kuchukua neno ambalo limekuja baada ya space. Kuna comment nyingine hapa? Hapa hakuna. Kwa jinsi ya kuitumia, unaandika get s, variable yako unaweka ndani. Umemaliza.
Kwa hapa ukiandika maneno 70 yatahesabiwa. Upo eh? Au tumia string ya kawaida ya CS50. Program imeisha na iko vizuri, ila nikikupa changamoto ya kukwambia nihesabie herufi zote zilizopita ndani ya program yako, utakuta kuna error unapata. Kivipi? Kwa sababu hii kama ndio uliweka wewe, hii inahesabu mpaka space. Kwa maana yake lazima uitoe space ili umwambie, ili akwambie idadi kamili za variable au herufi ambazo zimepatikana ndani ya nani. Yaani tunaweza tukaiongezea sheria hii. Yaani sasa hivi mimi nikija hapa nikamwambia bwana niongezee sheria ya kuhesabu herufi zote. Ndio nini? Yaani kwa mfano nikija hapa nitamwambia niongezee, nitatengeneza integer hapa, nitamwambia niongezee integer, nitamwambia int nini? Nitamwambia int hii hapa itaitwa zote kwa mfano, nikimaanisha herufi zote sawa sawa 0 kisha nafunga. Sawa sawa 0 kisha nafunga. Nikaja hapa nikamwambia hapa wakati na nani hapa, wakati inafanya collection, wakati inaanza kufanya loop katika zote aniongezee kitu ili mwisho nimwambie nini? Nimwambie na herufi zote ni, kisha hapa nitamwekea integer hiyo ya zote. Nitakuja hapa nitamwambia niprintie pia na zote zote. Njoo tuone jibu itatokaje. Kodi imeisha, si ndio? Njoo tuone jibu. Okay, nita clear hapa ili tuone vizuri. Nitaambia make do au ipo kodi, acha niandike make do. Sababu mzetu katuwekea hivi ili iwe rahisi. Make do, kweli make do ni simple. Kisha nitaambia do.exe. Okay, nitaandika Tanzania. Tanzania nchi yangu. Anasemaje? Anasema kuna herufi 4 katika neno hilo na herufi zote ni 19. Angalia kahesabu eh. Hilo neno lina A 4, kwa hapa kuna A 1, 2, 3, mwisho 4. Na zote ni 9. Njoo tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hizi ni 17. Sasa kwa nini kasema 19? Kasema 19 kwa sababu kuna space hapa kati. Umeona eh? Hongera sana Mr. 4G. Mwisho tutatoa of course namna gani hiyo space unaitoa. Simple eti. Simple. Njoo tuangalie test ya mwenzetu wa pili. Hongera. Test imenyoka, niko vizuri. Of course scanf tutakuja tuisome vizuri. Sababu mwingine ataniuliza sasa kwa nini sisi hatujasoma scanf mpaka leo, kwa sababu sisi tumekuja na njia ya CS50. Ukisoma CS50, scanf inatumiwa na nini? Na get string, na get integer, get character au get char. Kwa hizo kodi za asili za C zinakuwa kama zinasaulika. Lakini tutakuja tuisome, of course tutazielezea zaidi sheria zake na vitu mbalimbali, kwa sababu kuna baadhi ya kodi ukitumia scanf ni bora zaidi kuliko hata get string. Kwa mfano kwenye mahesabu kutengeneza calculator, scanf ina uwezo wa kuscan au kuchukua au kupaki variable zaidi ya moja katika mstari mmoja, au ndo nini? Tutakuja tuongelee hizo. Njoo tuangalie ya pili. Kwa hiyo imepita hii. Okay, njoo kwa hiyo 4G ndio mwanzo. Tuje sasa hivi kwenye plan B. Inaonekana hapa kabla plan B Mheshimiwa Uncle Chu naye alikuwa ameshamaliza. Njoo tuangalie Uncle Chu anaambia nimetuma faili, nitaliangalia kwenye program yetu. Alituma picha kwa sababu alikuwa anapata tabu kutuma faili kwa sababu yeye hatumii WhatsApp web katika laptop. Sisi tukampa dawa. Dawa gani? Tulimpa dawa hii hapa. Hii ni file to PC. Ndio nini? Hii ni program ukiandika, ukisoma huko juu imeandikwa nk2pc.glide.page. Hii inafanya kazi gani? Hii inakuruhusu wewe kumtumia mtu faili popote alipo duniani bure. Ni huduma ya NK. Tutakuja tuiongelee huko mbele. Kwa nimemtumia hii, haitumie. Je, tuangalie faili imekuja au halijaja. Hii itakuwa ni file kwa maana itakuwa kalituma hapa. Sasa sijui itakuwa ni hili. Kwa bahati mbaya kuandika jina. Hii imeandikwa .x, kitu gani? Hii .c itakuwa limefika ndio hili. Okay. Hii ni .c again, sasa kama ndio yeye, acha tufungue tuangalie ndio yeye. Yeah. Nadhani limeenda ndio hili. Yeah. File imefika Mr. Uncle Chu.
Hujaandika jina lako hapo juu, sio tatizo. Hili ni faili la Uncle Chu na ile nyingine ilikuwa ndo programu yake ambayo ukiwasha itafanya kazi. Njoo tuliangalie na hii Mr. Uncle Chu, yeye hapa katumia nini? Njoo tuangalie, katumia kwanza, sijajua kwa nini inaiona kama imejibana sana. Okay, mimi nitaitoa hapa ilipo, nitaambia Control A, twende kwenye do. Mimi napenda nitumie hii kwa sababu ni nyepesi. Okay, nitaileta hapa. Hii ni do, anasema katengeneza, okay. Katumia string na stdio, hajatumia CS50 pia. Kaweka character inaitwa mstari, lakini pia kuna character inaitwa m. Piga space ili kuonesha mandhari yawe, yani program yako ijiachie, kodi sibane bane. Okay. Int i, kisha kuna int nyingine inaitwa count na kaipa nini variable ya 0. Faida au sifa za lugha C au vitu ambavyo vinafanya iwe ya kipekee, inaruhusu multiple assignment, yani unaruhusiwa kuingiza variable zaidi ya moja kuzipa data moja, na una uwezo pia wa kufungua variable zaidi ya moja na kwa muda huo ukazipa nini, yani kwa wakati mmoja. Yani njoo tuziangalie hizi variables andika hapa, tuangalie zinatoka ngapi hizi, ili tujifunze, si ndio? Hata tujifunze, tutatumia kitu kinaitwa printf kabla ya hii. Mimi nitamwambia hapa niwekee slash kwa kitu tukione hapa, inawezekana kikatupa faida. Tutakuja mwisho kabisa, mwisho si huko. Nitaambia hii usiniwekee stack. Maana mimi nimeweka comment, program yangu imeisha hapa. Nitachukua hii printf, nitaambia niprintie nini? Mimi nataka niprintie, aniprintie hiyo i, aniprintie i ya mwanzo, ataiprinti hiyo c ya mwanzo nini, ataiprinti hiyo i ya mwanzo, kwa maana ni integer. Nitaambia niprintie i, hapa itakuwa i, alafu njoo hii ya pili nitaambia backslash n, alafu na hii ya pili nitaambia niprintie nini, nitaambia niprintie count. Nitaambia hii ni count, ili tuone tofauti. Njoo tuiangalie ina tofauti yote. Nitaambia clear, nitaambia make do do.exe. Angalia alivyo print, imetoka nini hapa? Imetoka 0 na hapa imetoka 0. Njoo tufanye kitu kingine. Mimi nitaandika hapa 25 kwa mfano, alafu njoo tuiprint tena, nitaambia make do, kisha nitaambia do.exe, kaniprintia 0 25. Wow. Hiki ndio nilikuwa nakitafuta. Swali linakuja, kwa nini hapa ameprinti 25 na hapa kaprinti 0 y? Pamoja kuwa mhusika alikuwa anakusudia hii 0 aliweka hapa ije hapa na hapa, na kwa nini mwanzoni nilikubali? Okay, usichokielewa ni kwamba mwanzoni uliandika 0 imekubali kwa sababu variable unapokuwa hujaipa value inaweza ikabeba 0 na namba nyingine yote ambayo ipo kwenye memory. Ndio nini? Yaani unaweza kuja hapo kaandika int, angalia mimi nitaandika hapa int x, siwekei kitu. Nikaandika hapa int m, pia siwekei kitu. Nikaandika hapa int go, pia siwekei kitu. Alafu wakati wa kuprint ukakuta zimetofautiana hizi. Hao njoo tuangalie. Kama naweza kaambia hii hapa hii ni m go. Njoo tuangalie inatokaje. Make do. Of course somo ni refu kidogo sababu hapa sasa hivi tupo nini? Tupo tunapanda tena, kwa vitu vya msingi lazima tuvichukue ili ukitoka hapo utoke ukiwa umeiva. Nitaambia hii ni S kwa sababu imeingiliana na hapa. Nitaambia okay, no problem. Hii ni S. Nitaambia make do. Nikija hapa nikamwambia do.exe. Angalia namba zilipokuja hapa. Angalia. S, variable S imechukua namba hizi, sijui shilingi ngapi hizi, angalia. Na variable n na variable x imechukua namba hii na variable go imechukua namba hii. Kwa nini? Kwa sababu hujawekea value. Sasa kama variable hujawekea value inachukua namba ya mwisho ambayo ipo kwenye memory. Yaani yenyewe of course inakuwa tuseme ni randomly, not garbage, yani randomly, hamna sheria.
Yani inachukua namba yote. Kwa inawezekana ikakupa 0, inawezekana isikupe nini? Isikupe 0. Kwa mwanzoni ilikubali hapa kwa sababu una bahati, of course nasema ni bahati, yani ulikuwa na bahati. Kwa hiyo ikakupa 0. Lakini hii 0 haijatoka kwenye nini? Haijatoka hapa hii. Kwa nini? Sasa mwingine ataniambia sasa mimi nataka nifanye assignment, multiple assignment. Mwingine ananiambia bwana mwalimu sijaelewa kabisa hilo somo lako unaongelea hapo, mimi naona kama unanivuruga. Okay, njoo tuanze upya. Iko hivi. Ninaposema int kadha, labda int x, hii inaitwa declaration, maana mimi naielezea variable yangu na napoiwekea kitu naifanyia initialization. Sasa nina uwezo wa kufungua badala ya kuandika int x, angalia mimi nilivyoandika hapa. Mimi nimeandika int x, int i, int ni badala ya kuandika hivi naweza kuandika moja tu hapa, nikaandika int x kisha nikaweka koma, alafu hapa nikaweka s nikaandika koma, alafu mwisho nikaweka go. Variable zangu zote zimeelezewa kwenye nini? Kwenye mstari mmoja. Umeona zile zingine tena sizihitaji. Sasa nataka nizifanyie, niziingizie data kwa wakati mmoja, hiyo inaitwa multiple assignment. Ili ufanye multiple assignment haiendi hivi. Inatakiwa vipi? Kwanza andika variable zako alafu baadaye ndio zielezee. Yaani kwa mfano hapa nishaandika. Baadaye nitakuja hapa nitaambia x sawa sawa, kisha nitaandika s sawa sawa, kisha nitaandika go sawa sawa, kwa mfano 10. Hii namba 10 itakuwa imeingia kwenye variable zote hizi. Njoo hapa tuandike, tumwambie bwana make do do, utakuta 10 10 10 10. Kwa hiyo hii tunaita multiple assignment. Njoo sasa hivi tuangalie nini kinaendelea huko. Njoo tuende sasa hivi tuendelee na programu yetu. Okay, kwa programu yetu imewekewa hapa, iliwekewa 0. Uncle Chu yeye amesema hivi, kafungua kwanza, kafungua character kaiwekea variable 100. Alafu kafungua character nyingine ambayo hajaiwekea kitu. Maana yake atakuja kuipa data baadaye. Kisha akaja akamwambia int i ambayo imeingia kwenye nini? Hii i hapa anaikusudia aingize kwenye mzunguko. Na hii ni count variable yake kaipa namba 0. Of course hii haina value. Kwa inawezekana ikawa 10, 30, 40, 50 au kama tulivyoona minamba isiyoeleweka. Maana yake haifuati hii. Tumeona jinsi gani kama unataka ifuate hiyo unaandikaje. Okay, njoo hapa anasema printf. Of course masomo yatakuja tukimaliza huko kwenye advanced, tuna professional level ya mwisho tunaelezea kiundani zaidi lugha C, kila kitu nje ndani nasema. Okay, anaambia printf andika neno, kisha akaandika naye akatumia GetS, kwa maana kaielewa kodi ya GetS, alikuwa anaijua kaitumia. PrintF weka, of course sasa tushajua kwa nini katumia GetS badala ya scanf. Kwa GetS, printf weka herufi unayoitaka kujua idadi yake, scanf c, ana scan c maana yake ni character m, atascan hii. Kwa maana herufi ambayo anaiandika itaseviwa kwenye nini? Kwenye e. Scanf inafanya kazi ya kuchukua kitufe ambacho unakibonyeza kwenye keyboard. Okay. Kwa maana yake unaweza kumwambia kuwa programu yangu ifanye kazi madamu escape haijabonyezwa. Kwa hiyo ukibonyeza escape program itaisha. Simple eti. Tengeneza ndio fikira zinakuja hivyo. Okay, kisha akaja kwanza sheria. Anasema hivi, kwa herufi itakayoandikwa kwanza atasave herufi, kwanza ataandika maneno. Kisha atakuja atasave herufi ambayo anataka kuitoa, kisha ataambia mwenzetu hapa get Mr. Chu yeye kafanyaje? Yeye katumia strlen. Fikra mzuri, ila wakati tunasoma sisi tunapenda mtu kama atatumia yani kodi zake mwenyewe. Ndio nini? Kwa sababu strlen inapitia string au inapitia karakta zako, lakini kwa mfumo gani? Wewe ni sasa umempa mtu kazi, umwambie bwana nipitie haya maneno alafu nipe majibu, ndio strlen. Sasa unataka wewe mwenyewe ndio upitie kwenye variable alafu upate majibu unayotaka, kwa sababu kuna muda mwingine function ambayo umepewa haifanyi kazi ambayo wewe unahitaji. Kwa hii ni fikra mzuri, lakini pia jitahidi au tujitahidi kutumia. Hii ni fikra mzuri, lakini pia jitahidi kutengeneza kupitia mfumo wako mwenye manual, yani ingie ifuate hii karakta yako hii, maana yake hapa itakuwa ni string, ingia ndani yake, pitia kila herufi wewe mwenyewe pitia, basi na haja kutumia function ambayo katengeneza mtu mwingine, kama tulivyomwona mwenzetu wa mwanzo for nini Mr. Maulid. Okay, kisha akasema if m sawa sawa mstari, yani kama m inafanana na mstari, yani variable ambayo iko, yani array ambayo ipo kwenye index, kwa mujibu wa index, yani inafanana na kwa mujibu wa index husika katika hii array ya mstari, count. Atafanya kazi ya kucount, ambapo hapa atatengeneza katika count ataiongezea, Atafanya mahesabu ya count kwa kuiongezea moja, kisha ataingiza kwenye neno inaitwa, kwenye variable inaitwa count. Okay, hiki ni kitu kingine ambacho lugha C inakupa, yani unaruhusiwa kuiandikia, kuiwekea, kuifanyia operator variable hiyo hiyo ambayo wewe ndio unaitumia kwa sasa hivi. Ndio nini? Tuache kwa sasa hivi, tutakuja tuone baadaye. Kwa mfano, naweza ukanambia mbona hapa count hamna, hapa kuna nani moja tu inaitwa count. Lakini mwenzetu katuambia count, jibu la count plus 1 aliingize kwenye count, ndio nini? Maana yake majibu ya count ya variable count kaingiza kwenye variable count ile ile. Upo eh? Hii pia inakuruhusu lugha C. Baada ya lugha of course utapata changamoto. Tuende kwenye printf. Wanasema lugha C ni lugha ya maprofessional. Kwa madamu unajifunza lugha C, maana yake wewe unaelekea kuwa nani? Professional. Kwa maana anamwambia niongezee moja kwenye count kisha nisevie kwenye count hiyo hiyo. Mwingine haelewi hapo. Of course, si mwanzo tunaanza tu kuipitia program, tunaitilia irabu kwa watu ambao wanasoma Kiarabu. Yaani tunafanyia uainishaji wa kuelezea kila kilichoandikwa hapa kina maana gani. Kama hiki ni kivumishi, kama hii ni nomino ambata, kama hii ni sijui kivumishi sifa tasa au ambata. Kama ni kiwakilishi, baadaye ndio tunakuja sasa tunaangalia utendaji kazi. Kwa hapa tunaendelea tu kufanya nini? Tunaendelea tu kufanya uainishaji, yani kuelezea kila kitu kimoja kimoja. Kwa maana kwenye count kaiongezea moja kisha kaisave kwenye count hiyo hiyo, inaruhusiwa kwenye lugha C tumesema. Okay, twende tumalizie. Mwingine anauliza sasa hapa kuna faida gani? Mimi usiniulize, wewe fikiria mwenyewe uko upate jibu afu uje kutuambia kuna faida gani. Mwisho tutakuja tupangue moja moja tuongee. Kama tulivyoangalia kodi za awali ilikuwa tumezielezea kwanza alafu baadaye tukaja kuzicomment mwisho, si ndio? Okay. Asa printf herufi char, herufi akikusudia hiyo a hiyo imejirudia mara ngapi? Of course sio a hapa, yanakusudia herufi husika, kwa sababu pia ata print nini? Ata print m kisha ata print na count. Kwa hiyo m ndio hii herufi ambayo umeichagua. Kwa maana program yake imekuwa ni program ambayo inafanya kazi, yani ina uwezo wa kupitia herufi yoyote. Yani program chanya tunasema. Yani sio a peke yake, herufi yote unayoitaka. Imetulia, njoo tuiangalie. Njoo tuitoe, tutaambia hii katumia kodi za kawaida, kwa unaweza kumwambia make do, kisha tuambia do.exe. Okay, andika neno au sentence. Mimi nitaandika labda Tanzania, nitaweka A kubwa, nchi yangu, nchi yangu. Ndio, okay. Weka herufi ambayo unaitaka. Mimi nitaambia A ndogo. Anaambia herufi A imejirudia mara tatu. Utakuta hapa kwenye Tanzania zipo nini? Kuna Tanzania 1, 2, 3. Kwa maana yake hapa weka hesabu nini? Hesabu A ndogo peke yake. Okay, njoo tuweke herufi kubwa. Taambia jibu hilo. Taandika A L aje. Hali ya kuamrisha, si ndio? Okay. Weka herufi unayotaka, nitaambia A kubwa. Ataniambia kuna imejirudia mara moja A. Kwa maana yake anahesabu ndogo au kubwa. Program nzuri, iko simple, haina kodi nyingi. Ila tu comment yetu ipo kwenye nini? Tumesema ingia mwenyewe kwenye function. Ukishamaliza course, ukishakuwa advanced of course kwenye utendaji kazi utatumia functions za watu kawaida, kwa sababu kikuu ushakuwa unazielewa zinafanya kazi vipi. Kikuu tu uelewe zile function zinafanya nini. Lakini kwa sasa hivi tunahitaji mwanzoni mtu azoe kucheza na hizo string. Kwa hiyo tukitaka tuiambie iangalie A kubwa au ndogo, tutaiongezea nini? Tutaiongezea quote. Of course kwa njia hii huwezi kuiwekea A ndogo na A kubwa. So kama tutamwambia bwana kama M imekuwa ni ndogo au kubwa, wakati hapa imekuja herufi moja, sababu hapa umeingiza herufi moja tu. Kwa njia mzuri kuweka mfumo huu, lakini haijatoa option ya kuscan au kuweka zaidi ya herufi moja. Okay, sasa hivi ndio tuipitie programu yetu. Kutumia mfumo wa kuweka hivi ni mzuri, lakini hauturuhusu kuingiza herufi zote mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu hapa tunaingiza herufi moja tu. Okay, naweza kuingiza zaidi ya herufi moja, of course, no problem. Kivipi? Scanf inakuruhusu kuscan zaidi ya variable moja. Ndio nini? Naweza hapa nikaongezea variable nyingine hapa nikamwambia n. Hii hapa ni kubwa, labda niandike d nikimaanisha ndogo. Vyovyote vile tufanye, mimi hapa nitaandika n, okay? Hapa nitamwambia tena niskanie C tena ambayo itakuwa nini? Hii itakuwa ni n. Itakuwa ni n. Ndio nini? Maana yake ni hivi. Programu yangu itaskani vitu viwili, yani kama ni A kubwa na A ndogo kwa mfano. Of course kwa njia hii ni ndefu kidogo, yani itatusumbua kutupa majibu, kwa sababu lazima tuongeze vikokoro vingine hapa. F kama alivyosema fm sawa sawa mstari kwa mujibu wa variable. Kwa hapa itakuwa fm, tuje tumwekee tena au m kama itakuja kusoma hapa, maana itatuzungusha kama au m au n atatuongezea kwenye is count. Nikisema n maana yake naweka sheria na siruhusi kuweka n hapo, kwa sababu nikisema and au n maana yake hapa naweka sheria. Ningeweka sheria mwaki sheria zote mbili zitimie. Kwa maana kama ataandika herufi moja haitohesabu. Kwa hapa nimwambia nihesabie moja kati ya herufi hizi mbili. Tatizo la kuweka moja kati ya herufi mbili maana yake moja tu ikipatikana nyingine haina maana. Okay, nataka zote zifanye kazi. Fikirie eti. Inachukua muda. Ngoja tuangalie itafanya nini. Mimi nitaambia pia ni save na hapa katika hii anwani yake, katika anwani yake hiyo. Kwa maana atanisavia, ataniskania herufi hizo zote mbili. Njoo tuangalie itatokea jibu. Nitaambia make do, kisha nitaambia do .exe. Andika labda mama. Kuna a kubwa na ndogo, nitaandika a kubwa na ndogo. Anaambia herufi A imejirudia mara mbili katika mama. Umeona? Kwa ameisoma A hii na ameisoma A hii. Wakati program ya mwanzo ilikuwa inasoma A moja tu. Umeona? Kwa hapa sisi tutaweka A kubwa, hamna haja tena kuweka A ndogo. Kwa nini? Kwa sababu tumetumia scanf na scanf inaturuhusu kuskani kama zaidi ya moja. Na sisi tumemwambia bwana zaidi, kumbe kodi yetu iko sawa. Umeona? Kwa maana kama kuna hii na hii. Uzuri wa hii nini? Maana kama moja itakuwa ipo bado itahesabu. Yaani sio lazima zote ziwepo. Na kama zote zipo maana yake itahesabu vile vile. Yaani hapa nikija hapa nikaandika labda kwa mfano Ali, nikamwambia nihesabie A. Of course lazima andike zote mbili. Kwa sababu hapo umeambia anatakiwa ichukue kodi ngapi? Kodi mbili. Kwa anaambia A imejirudia mara ngapi? Mara moja tu. Herufi A imejirudia mara ngapi? Mara moja. Kwa sababu hamna A ya pili. Upo eh? Na kama nitakuja hapa nitaambia tena niandikie do, niandike mama herufi ndogo zote. Kisha hapa nikamwambia A. Of course nitaweka zote A mbili kama nilivyosema. Ataniambia A imejirudia nini? Mara mbili. Kwa program imekaa imetimia kifupi. Baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hapa tutavisoma huko mbele. Okay, mwingine ataniambia sasa hii count kwa nini hapa imejirudia? Itoe kwa tatizo gani? Mimi nitaitoa. Mwambie count plus plus, kwa maana yake ataniongezea kitu kwenye nini? Kwenye count. Njoo nimwambie make. Okay, njoo tu print, mimi nitaambia make do. Tumeitoa ile nini ya kwanza. Nitaambia do .exe. Kimwambia mama, kamwambia a kwa mfano a. Anasema herufi A imejirejea mara 0. Kwa maana code haijafanya kazi. Kwa nini? Njoo tuangalie, njoo tu change. Mimi nitaambia bwana niwekee plus plus. Make do. Tuandike mama. Tuandika a a, sababu tunachukua mara mbili. Tunaambia a imejirejea mara mbili. Kuna tofauti eti? Kwa kumbe nikiweka plus 1 lazima niambie hiyo plus 1 inaingia wapi. Ndio maana akaandika count, akaandika variable nyingine. Lakini kama nitasema nataka niitoe ile lazima nifanyaje? Okay, tunadiacha program kama ilivyokuwa. Okay, program yetu yapo. Kwa tumemwambia anapotuingizia data kwanza aongeze namba moja kwenye count kisha aingize kwenye count. Tukasema inaruhusiwa mfumo huo katika lugha nini? Katika lugha C. Program imeisha. Hongera. Kuna vitu ambavyo na uhakika watu wamejifunza. Hongera sana Uncle Chu. Tumepata hii program imetulia. Ila tu tunataka hii strlen itoe, tumia manual. Yaani hapa kasoro ipo kwenye strlen peke yake. Pia kuna vitu vingi tumevipata, tutakuja tuvisome huko mbele. Mfano variable kujiunganisha, kujiandikisha yenyewe. Tukuja tuone huko mbele. Lakini pia tumeona hapa nikiandika plus plus na uwezo wa kuitoa hii. Lakini kama nitaandika mfumo huu lazima niwekee nini? Pia itakuja tuisome huko mbele. Asante Mr. Chu, kama tulivyosema, njoo tuangalie program, tuangalie test nyingine. Kibaki kitu kimoja, njoo tuangalie, je, tukimwambia tuhesabie herufi zote itasoma. Herufi zinaingia kwenye i, nikimwambia ni printie i itakuwaje? Namwambia hapa na herufi zote ni, kisha nitamwambia hii ni integer au d, yote moja. Tumesema hakuna tofauti kati ya d na i. Kwa hapa katumia d na mimi nitatumia d hiyo, simharibie mstari yake. Okay. Nakuja hapa nitaambia aniwekee hiyo i, aniprintie i.
Okay, naambia account i, njoo tuangalie inatokaje. Nitaambia make do. Okay. Do dot, taambia kwa mfano kaka, herufi ni K K. Anaambia herufi K imejirudia mara mbili na herufi zote ni 4. Hapa tujaweka space ndio? Okay. Taambia kaka yangu. Kisha hapa nitaambia anihesabie K K. K zimejirejea mara mbili na herufi zote ni 10. Ndio tu hesabu. Kaka yangu zipo herufi 10 eti. Kwenye kaka manake tuna 4, si ndio? Na hapa tuna 2, 6, 7, 8, 9. Kwa bado space imehesabiwa. Umeona? Kwa strlen pia imechukua. Tuambia asante. Tumeifunga hii. Njoo tuangalie, tumwangalie mwenzetu mwingine. Okay, mwisho kabisa tumwangalie Mr. PlanB. Anasema hii ya mwisho ndio yenyewe hii. Kwa nita open hii. Imekuja moja kwa moja hapa. Anasema okay, njoo tuiweke kwenye do. Okay, tukiangalia syntax moja kwa moja, yeah, tunaona kweli wana NK watu wameiva. Vizuri sana. Yaani watu wana vitu vyao. Vizuri sana, hongereni. Akiongeza akaja hapa akaona jinsi ilivyoandikwa hapa, akaanza kujiuliza hapa. Yeye badala ya kushusha chini kaona bora andike hapa hapa kwa sababu ni kodi moja. Sasa unaweza ukapewa kitu kingine ni kwamba kama kodi ni moja unaruhusiwa kutoa, haina kazi kwa sababu kodi ni moja. Kwa sababu if madam ni moja inafanya inatekeleza kama ndio iliyokuja chini yake. Kama ni moja inatosha. Ama kama zikiwa zaidi ya moja ndio tunaweka block. Hajaturudisha kama ilivyo kwa sababu bado tunaendelea kwenye nini? Tunaelekea kwenye kwa advanced zaidi. Okay, anasema int main string neno. Yukatumia string maana CS CSS nini CS50. Andika neno vizuri. Akasema Isa Isa si esa. Okay, esa 0 kisha int i haina value. Okay, kisha akasema i sawa sawa 0, imeanzia 0 kwenye hii sehemu hii. Imefanywa initialization sehemu hii kwa sababu iliwekewa value hapa. Okay, tuendelee tusiwachanganye watu, turejee tuende kwenye somo letu. Kwa int i hii ni sehemu ya loop. Kwa kaingiza neno i, kasema if toa, kwa hiyo kasema sheria yake nini hapa? Sheria yake ni kwamba madamu kuna neno loop ianze. Sijui tuangalie. Anasema kama kuna neno a ndogo, okay, kama kuna neno kama kuna a ndogo au kuna a kubwa, ongeza kitu kwenye Isa. Kisha anasema maneno haya yana herufi nini? Yana herufi a, idadi yake hizi hapo. String a get string. String a sijajua inafanya nini. Njoo tuangalie mwisho, njoo tuitoe. Njoo tuitoe. Kwa maana mwisho anachukua pia anajaza data kwenye a. Njoo tuangalie. Wana watu wameonyesha ufundi, kila mtu anaonyesha ufundi wake vizuri sana. Nakuja hapa nitaambia C, hii ni CS50, nitaambia cc do.c, nitaitoa, nitaambia hii ni C, nitaambia do.exe cs50.c. Program imetoka, nitaambia do kutokea hapa ni printie program do.exe. Andika neno, nitaandika Tanzania, meka na herufi kubwa ili tuone nasoma isome kwa mara moja. Anasema neno haya Tanzania, wow, yana herufi A tatu. Vizuri sana. Kwa programu yake imechukua A ndogo na A kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kaandika hapa kuna to lower, maana kama ni ndogo, na to upper kama ni kubwa. Vizuri, kuna herufi tatu. Okay. Kwa hapa nataka niandike herufi nyingine kumbe hapa. Okay, nitamwambia mwisho kuna string a inahitaji data. Kwa nitamwambia labda okay. Program imeisha. Kwa maana yake program yetu imefanyaje? Imeisha. Najua aliweka hivyo kwa sababu yeye anatumia tunaita nini? Hatumii hii tunaitumia sisi hapa nini Visual Studio. Program itakuwa na irani yenyewe kama yenyewe kama program. Kwa hiyo kaeka string ya mwisho ili program isikate. Tumia loop. Sasa hivi umesoma kuna scanf ambayo inakuruhusu kuscan data zinazoandikwa, lakini pia char inachukua namba ya herufi husika. Kwa nini usimwambie bwana kama kilichobonyezwa ni escape program yangu ikate, kama sio escape program iendelee kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo utatumia loop. Sio muda wetu, njoo tuangalie hii. Nitaandika tena, nitamwambia program imetulia, nitamwambia labda Tanzania, nitaongeza vitu, Tanzania nchi yangu. Nimeweka kuna space, njoo tuangalie. Anaambia kuna aya katika Tanzania nchi yangu kuna A 4. Kwa hiyo kuna 1 2 3 4. Vizuri sana. Program imetulia, ni pesi. Kwa tukiongezea idadi je? Tukiongezea idadi print, of course kuna space itahesabu. Hongereni wote, kazi nzuri. Kila mtu kapita kwa njia yake, lakini lengo ni nini? Lengo ni moja. Na hiyo ndio lengo. Kwa maana na hilo ndio lengo letu. Pamoja kwa kama tulivyosema, tunataka upitie string wewe mwenyewe. Hapa uzuri ni kwamba wewe mwenyewe katumia string, sema tu kaipitia string, ila tu hapa kaika kasema kama itakuwa ndogo katumia function. Hataki utumie function za watu kwenye upande huu, wewe tumia function yako mwenyewe. So ni kiasi cha kwambia if neno sawa sawa a ndogo au sawa sawa kubwa, hata kodi zinakuwa ndogo eti. Hata kodi zinakuwa chache. Njoo tuitoe, maana mimi naweza kuiambia itoa, mimi sihitaji. Kivipi? Kwa sababu tumesoma hii char, hii neno hii ni string. Inaweza kuchukua vitu zaidi ya kimoja. Sio lazima nichukue hizo. Njoo tuifute hii. Nitaambia hivi, if neno nimetoa sawa sawa a au neno nimetoa sawa sawa a kubwa, nini cha kufanyika? Ongeza kitu huku. Kisha na print, njoo tuangalie. Tambia cc, hii ni cc. Tambia clear. Tambia Tanzania nchi ya Kilimanjaro. Anaambia katika maneno yaliyoandikwa hapa, sentensi yote kuna herufi ngapi? Kuna A 6. Kwa hapa kuna 3, hapa kuna 4, hapa kuna 5, hapa kuna 6. Utakuta kuna vitu vimevitoa na program inaendelea kufanya nini? Inaendelea kufanya kazi kama ilivyo. Pia tukasema kuwa katika uandishi huu pia block unaweza kufanya, unaweza kuitoa. Kazi ni ile ile kwa sababu block inakuja kama kodi ziko nyingi, ama kama kodi sio nyingi hakuna haja kutumia block. Tambia sisi, tambia Tanzania. Nasema Tanzania kuna A ngapi? Kuna A. Mimi hapa tumeandika Tanzania, kwa kuna 1 2 3 4. Hongereni wote na programu yetu imeenda vizuri. Njoo tuitoe S. Nadhani tumalizie na kodi hii tutoe S. S. S naitoaje hapa? Simple. Okay, hii kwa sasa hivi tutaitoa, hii haina kazi. Naweza nikatengeneza space, naweza nikatengeneza space hapa. Tunaweza kuweka sheria nyingine ambayo itahusu space hapa. Mwambie if hapa nitakuja nitaandika space. Hamna haja space. Ya nitaandika int nyingine hapa. Nitaandika variable yote ya int. No, njoo hapa tuandike if, tutaambiaje? Nataka tutoe space ili maneno yote yahesabiwe. Tutaambia int. Mwingine bado hajaelewa sababu hapa nikija hapa nikimwambia niprintie hizi herufi zote hizi. Nikimwambia na nikaja hapa nikamwambia na herufi zote ni, nikamwambia niwekee integer ya kawaida hapa. Mwenzetu tukatumia i, nikimwambia niwekee integer ya kawaida ya i, ambapo mwisho nitakuja nimwambia niprintie nini? Aniprintie i. Yeah, aniprintie i ili atupe herufi zote. Njoo tuangalie. Kwa hata niprintie i ili tuione hizo herufi zote. Njoo tu print, tutaambia okay, tutaambia cc ta clear, afu nitakuja nita play. Tutaambia Mama Africa kwa mfano. Okay, anaambia maneno haya Mama Africa yana herufi A 4 na herufi zote ni 11. Njoo tuhesabu. Anasema maneno haya Anasema maneno haya kuna h hapa. Maneno haya Mama Africa yana herufi A 4 na herufi zote ni 11. Tukihesabu hapo utakuta kuna 4 za mwanzo, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa nini nikasema 11? Kwa sababu kuna space hapa imehesabiwa. Njoo tuitoe space. Simple. Mimi nitafanyaje? Hapa sikanihesabia EA. EA kanihesabia, si ndio? Nitaambia hivi hapa hapa mbele, nitaambia if nini? If hilo neno I sawa sawa nini? Sawa sawa space. Weka space sawa sawa space. Simple eti. Nini cha kufanyika? Cha kufanyika ni kwamba aniongezee kitu kwenye kwa mfano nitaandika space hapa, nitaandika space plus plus. Basi kwa ataniongezea kitu kwenye space. Kwa nitakuja hapa nitaifanyia declaration, nitaelezea hii space kwa sababu ananiambia sijui ya space, ndio nitaambia int space space, nitaifunga tu iwe 0. Kwa maana au nitaiwekea 0 ili sinivurugie, nitaambia 0. Moja kwa hapa haina sababu ya kuielezea, kuiwekea data na kusudia. Okay, kwa niambia hapa space anawekea hivi. Kwenye kuprint ata print vipi? Ata print i toa space, ata print i toa space. Umeona? Njoo tuangalie. Oh, hii code ndefu sana eti sijui tufanye hivi. Ata print i toa space. Okay, labda hii imekuwa ndefu sana, hata tuipunguze ili watu waone vizuri. Nitaikata hapa, nitaambia tufungie hapa hapa mwisho. Nini tena? Alafu nitakuja hapa nitaambia printf nini? Nitaambia aniprintie hii na herufi zote, itaendelea tu na herufi zote ni hizi hapa. Kwa hapa nitaweka hiyo, nimefunga, na hapa nitaweka hiki kitu gani kimezidi. Okay. Kwa ata printf wewe ni kinachoendelea. Kuna variable. Kwa nitaambia niweke variable, ambapo variable ilikuwa ni neno, kisha kuna esa ya ndio mwisho. Alafu huku kuna i, taniprintia i toa space. Yeah. Printf maneno haya. Okay, hapa tunamwambia hivi atuprintie haya maneno haya pap, kisha tuambie na herufi zote ni hizi hapa, tuongeza hizi pa space ili kuondosha makosa. Njoo tuangalie. Nitaambia c, hii ni c clear nimetoa. Tambia Mama Africa mfano, atatuambia maneno haya Mama Africa yana herufi A 4 na herufi zote ni ngapi? 10. Umeona? Hapa nitapiga tu space ili space ikae hapo, na herufi zote ni 10. Njoo tuitoe tena, nitaambia clear ili ionekane vizuri. Okay, Mama Africa ataniambia kuna A 4 na herufi zote ni 10. Ukihesabu sasa utakuta sawa kuna 4, okay, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa space imefanyaje? Imetolewa. Kwa maana hata kama ningeongeza space sehemu nyingine pia ingeendelea kuitoa na kuitoa na kuitoa na kuitoa. Yetu. Kwa mfano, kwa utakuta kanisa umeona zipo 14. Hizi mwisho hapa ni 10 na hizi ni 1 2 3 4. Kwa space zote zimetolewa. Simple eti. Mwingine elewa program kama hii ina faida gani? Huu ni mwanzo wa searching. Ndio nini? Yaani mimi hapa ninaweza kumwambia hivi, hata tutoe vikorokoro vyote hivi. Mimi nitaambia hapa hivi ndivyo tutatoa mfano tu wa hii program tukatumia kwenye nini. Mimi nitatoa hii, nitaambia string, toa vitu vyote hivi hivi, hivi vyote vitoe hapa. Okay, nimeweka tu mabano mawili haya ya loop. Nitaambia hapa kwa mfano, huu ni mfano, nitaambia string nini t sasa kwa mfano Tanzania.
Umeona? Okay, nitakuja hapa nitaambia tena na sana ushapata figures, ndio? String kwa mfano E sasa kwa mfano Egypt mfano, na mwisho nitaambia string nini D sasa kwa mfano no say K sasa kwa mfano Kilimanjaro, Kilimanjaro. Mtu nataka anapo search haya maneno, anapoandika herufi kati ya maneno zitokee herufi moja kati ya hizi itokea majina yaliyoandikwa hapo. Kwa maana nitaambia hivi, neno limeanza, ndio tuanze sheria. Nitaambia if nini? If neno I guess variable, naipitia herufi moja moja. Of course unaweza kuweka array za maneno, yani array zinahusu maneno. Sawa sawa nini? Sawa sawa t. Sawa sawa t au neno I sawa sawa t ndogo. Nini cha kuprintiwa? Cha kuprintiwa hapa printf, printf, printf nini? Tumesema hapa unaruhusiwa kuweka moja kwa moja, si ndio? Okay, printf hii ni string s, nitaambia t kwa maana hata print Tanzania. Umeona? Else hapa nitaambia else. Else nini? If sheria imekuja, si ndio? Imeanza sheria if else if. Tuanze na hiyo hiyo, hizo zingine utamaliza mwenyewe sababu sije kaa ndefu. Okay, acha. Mwingine hapa atamchanganya. Hata tuweke mabano yake ili mtu asije akachanganyikiwa. Nitaambia weka mabano haya. Else if print nini? Kwa hapa kama itakuwa ni e kubwa au e ndogo, ata print e kubwa, yani ata print variable hiyo, hiyo ni string. Else if nini? Kama kawaida toa else if neno sawa sawa ya mwisho nini tumesema k kubwa au k ndogo, print f k kubwa. Maana sheria imeenda, sheria tumemaliza. Kwa maana kama kuna else if, else if, kwa hapo tuna if. Okay, mwisho tutaweka bano letu, bano la kufunga if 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 if. Kwa program inahusu nini? Yaani mtu akiandika T ita print Tanzania, kama itaandika si nini ita print vitu hivi ambavyo sisi tumevihitaji. Ndio tuangalie. Hii ni CC. Taambia kwa mfano T ka print Tanzania, umeona? Mwingine sasa nikiandika mfano tata, okay, taandika E ka print nini? Egypt. Okay, nikiandika D ata print Dar es Salaam. D haijawekwa, no, Kilimanjaro ilikuwa. Nikimwambia K ata print Kilimanjaro. Umeona? Okay, nikiandika kwa mfano tatizo lako ni kubwa tena sana. Niambia hapo Tanzania itaprintiwa mara ngapi? Mara moja, mara mbili? Au of course itaprintiwa zaidi ya mara moja, itaprintiwa zaidi ya mara moja kwa sababu sisi tumepitia kila herufi. Piga enter. Utakuta Tanzania, Kilimanjaro, Tanzania, Kilimanjaro, Tanzania, Kilimanjaro. Umeona eh? Kwa iko hivyo. Kwa nini imeprint Kilimanjaro? Kwa sababu kuna K hapa. Tumeanza kupata, si ndio? Sasa huu mfumo tuliopitia sisi wote unaitwa linear search. Sababu ndio somo ambalo tumesimamia. Linear search maana yake ni kusearch draw draw, herufi herufi, variable variable. Hii usearch huu unaona uko faster, lakini kama utaweka kitu ambacho kitahesabu tukitumia code block, tukaweka data nyingi, utakuta muda umetofautiana, muda ni mwingi. Hapa unatumika muda mwingi kwa sababu inapitiwa variable variable. Masomo yanaendelea. Kama unatufuatilia ni mpya, uelewe kinachoendelea, Hapo chini kuna course, hapo chini kuna form jaza, mwambie nataka nijifunze masomo ya programming uje uimarike. Wengine ataniambia mimi nataka herufi ambazo hazihitajiki hapa tu zisiprintiwe. Simple, kwanza hapa hajaprint vitu ambavyo vihitajiki, si umeona? Ka print tu zile herufi ambazo wewe unazikusudia. Lakini kama utahitaji hivyo utaweka kitu kinaitwa continue. Continue maana yake acha herufi hii print inayokuja ambayo sisi tunahitaji peke yake. Tutakuja tuone huko mbele. Tucheze mchezo mwingine eti. Weka back nini hapa? Weka backslash n hapa, nitaweka backslash n katika sehemu ya kuprint zote, nitaweka backslash n, teka na hapa tuambia niprintie backslash n. Nini kitatokea hapa? Njoo uone, tutajipanga zaidi, si ndio? Okay. Mimi nimeprint, nitaweka neno hili ili kucopy kawaida, select, bonyeza Control C sababu hapa right click ifanye kazi, na hapo bonyeza right click ili kupaste. Nikiprint utakuta imekuja Tanzania, Tanzania, Kilimanjaro, Kilimanjaro, Tanzania, Egypt, Tanzania. Wow. Kama masomo ya programming yanakupiga chenga au unaona kizunguzungu tulichokifanya sisi hapa, jaza form. Asanteni.